Elisa Mugisha, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Zimamoto Ilala. 2022 ni mwaka mpya na kila mwaka mpya unakuwa na mambo mapya. Sisi tumejipanga vizuri sana kuwahudumia wananchi, kuhakikisha kabisa matukio ya moto hayatokei, na hata kama likitokea basi lidhibitiwe pale pale inapoanza kabla haijasambaa na kuleta madhara. Hautegemei kupata mioto mikubwa kwa sababu sasa hivi tunapeleka elimu. Elimu tunataka tuifike ngazi ya familia, lakini kwa sababu hatuwezi kwenda nyumba kwa nyumba, tunapitia mashuleni, shule za msingi, shule za sekondari, tunapeleka elimu. Tuna chama cha Scout kimeingia makubaliano rasmi na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, tunatumia vijana wa Scout. Watu hao wote ni kuhakikisha elimu inafika kwenye jamii. Tunaenda kwenye maeneo ya wazi, na sisi sasa hivi lengo letu kubwa tunaenda kwenye masoko. Tunaongea na uongozi wa soko, tunakuwa na mkutano nao, tunawaelekeza tukiamini kwamba pale sokoni pakiwa salama, wakipata ile elimu watapeleka mpaka nyumbani. Soko la Feri, Buguruni, Ilala, Kariakoo, Kisutu, masoko yote, tukiamini kwamba tufikishe elimu katika jamii husika na ziende majumbani. Tukienda shuleni tunaamini wanafunzi wanaenda nyumbani. Tukienda kule kwenye soko, wakishamaliza shughuli zao sokoni wanarudi majumbani. Tuhakikishe kwamba maeneo yote yanakuwa ni salama. Lakini pia tuendelea na ukaguzi wa kinga na tahadhari za moto, kuhakikisha kila mtu aliyepo eneo la kazi ana watu lazima awe amekaguliwa, kuhakikisha kwamba amechukua kinga na tahadhari za moto, na waliokidhi vigezo wanapewa fire safety certificate. Kwa hiyo ukiendesha shughuli yoyote ile bila kuwa na fire safety certificate, maanake umetenda kosa, na ukishatenda kosa unastahili kuadhibiwa. Sasa tutaki kwenda kwenye kuadhibiana huko, mkakati wetu elimu yafikie watu, waje hapa wenyewe wakaguliwe kwa hiari yao. Na 21 tukio kubwa kwa mkoa wetu wa Ilala lilikuwa ni kuungua kwa soko la Kariakoo. Pale ilikuwa ni moto mkubwa mkubwa sana, na ilitupa changamoto kwa sababu moto ni kama umezima usiku kucha, na hiyo changamoto ilitokana na kwamba ni bidhaa zilizokuwa zinauzwa mle ndani nyingi, moto ulikoanzia ni maeneo ya pembejeo. Pembejeo zina kemikali mbalimbali. Sasa kulikuwa na kemikali moja inaitwa sulfur. Ile unavyoweka maji ile ni kama inalipuka zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tukiweka maji, tukiweka dawa, kasababisha moto ukawa unasambaa kwa kasi na matokeo yake soko likawa limeteketea lote. Ni tukio ambalo kwa mwaka 2021 kwetu tumekaa tunaendelea kulitathmini na kuitafakari ili hatimaye lisije ikajirudia tena. Tuanzie hata kama ni maeneo ya soko, tuangalie zile tunavyopanga bidhaa zetu, ni vitu gani vipo na namna uzimaji wake uko namna gani. Kwa hiyo kwa mwaka huo kwa kweli tukio la Kariakoo, soko la Kariakoo lilikuwa ni tukio moja kubwa sana ambao kwetu sisi mkoa wa Ilala bado tunaendelea nao na tathmini ili tutoe elimu kwa masoko mengine na maeneo mengine ya kuhifadhia vitu, tujue namna gani ya kudhibiti moto katika hatua za awali na ukiwaka usilete madhara makubwa kama ilivyotokea pale. Ni kwamba wanachelewa kufika kwenye matukio na wakifika wanafika hawana maji, jambo ambalo si sahihi. Kwanza kuwahi kufika kwenye tukio kunategemea na mtoa taarifa. Mtoa taarifa anatakiwa apige namba ya dharura 114. Hapo hapo jeshi la zimamoto wako standby muda wote. Kuna watu wako standby kwa ajili ya kupokea simu na wengine wako standby kwa ajili ya kwenda kuhudhuria katika hayo matukio. Lakini unakuta mara nyingi watu wakipata tukio la moto wanahamaki, wanaitana majirani, wanaanza kutoa vitu kusaidiana kuzima moto. Unapokuwa mkubwa umeshazidia, ndio wanaanza kuhangaika, hebu waite zimamoto, nani ana namba? Unakuta watu namba hawana. Kitendo cha kutafuta namba kinatumia muda mrefu sana. Kwa hiyo kama utakuja kupata jeshi la zimamoto na uokoaji, moto ushakuwa mkubwa, ukifika wanasema ah, mbona amechelewa sasa, wanakuja kuokoa nini? Kwa hiyo kitu cha kwanza ni hizo taarifa. Taarifa pili ni miundombinu. Huku barabarani kuna tabia ya madereva, anaona gari la zimamoto, anasikia king'ora, lakini anataka naye aungie humo humo. Wengine hawapishi kwenye foleni na wengine wanataka waunge. Kwa hiyo unakuta msongamano barabarani pia unakuwa kidogo unatuchelewesha. Lakini pia ukifika umeshaacha barabara kubwa, zile barabara za mitaani zimekuwa ni finyu mno. Unakuta pale wengine vidaraja, wengine kona hazipitiki na magari yetu ni makubwa. Kwa mpaka unafika eneo la tukio unakuta umetumia dakika 30, dakika 20. Kwa hiyo moto kama uliwaka dakika 30, ukaja kupigiwa simu na wewe ukafika pale labda ndani ya dakika tena nyingine 20. Kwa hiyo moto wa dakika 40 ni moto mkubwa sana. Kwa kweli unakuta kila kitu kama kinakuwa kimeungua. Lakini pia wanasema tunafika hatuna maji, ambao si sawa. Hakuna gari ambao itapaki pale kwenye standby haina maji, kwa sababu maji ndo kizimia moto kikubwa.
Maji pamoja na madawa vyote vinakuwa tayari viko kwenye gari na watu wako tayari kwa ajili ya kwenda kwenye tukio. Hata mkienda pale mtaangalia magari yaliyoko pale yote yana maji. Sasa ukifika, kwa sababu moto umeshakuwa mkubwa, ni lazima utumie presha kubwa ya maji. Kwa hiyo presha kubwa ya maji, unashangaa mpira mmoja unatoa mpaka lita 2000 kwa dakika moja. Sasa gari ina lita 7,000 8,000. Kwa hiyo kutumia mpira mmoja tu, ina maana hayo maji yataisha ndani ya dakika 4. Na nikisema niuzingie nitumie mpira miwili, maana nitatoa lita 2000 kwa dakika, 2000 kwa dakika. Kwa hiyo ni ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo maji yanakuwa yamefanya nini? Yameisha. Kwa hiyo mtu akiona ndani ya dakika 5 maji yameisha, anasema wamekuja bila maji. Lakini sasa waangalie, mtu anaweza kutembea kilomita 15 afikie kwa ajili ya kuangalia tu afu ndo afuate maji. Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu ile gari inatumia mafuta, sababu mafuta yanayotumika mle na hayo maji kipi kina gharama kubwa. Lakini changamoto inatokana na kwamba hatupati maji maeneo husika. Tunashauri maeneo husika tunapoenda kuzima moto maji yawepo, tusifate maji tena mbali. Kama moto umetokea Gongo la Mboto, maji yawepo pale pale Gongo la Mboto. Moto umetokea Chanika, maji tuyakute pale pale Chanika. Yakiwepo miji ambayo imepangiliwa vizuri na maji ya kutosha, huwezi kusikia anasema amekuja bila maji. Lakini kwa sababu maji ni adimu, kwa hiyo inabidi mtu atoke tena atembee kilomita nyingine 10 kufuata maji. Na kitendo cha kufuata maji, moto hauwezi tena kusubiri.